Aha, karibu mpenzi mtazamaji katika channel yetu ya Samlot TV. Hapa tunakuandalia habari kemkem kuhusu watu, wanyama na pia vitu visivyo na uhai. Kwanza, kama ni mara yako ya kwanza kwenye hii channel, naomba ufinye alama nyekundu iliyoko hapo chini. Hivyo utakuwa wa kwanza kupata habari zetu za kila mara. Leo tumeweza kukuandalia habari kemkem kuhusu mchezaji bora duniani katika mchezo wa kandanda. Huyu si yeyote yule bali anayejulikana kama The GOAT CR7. Majina yake kamili yakiwa ni Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, anayetoka nchi ya Portugal, ambaye kwa sasa anachezea timu ya Juventus. Jina ambalo aliweza kupewa na baba yake mwenda zake Jose Dinis Aveiro mnamo tarehe 5 mwezi wa pili 1985 alipozaliwa. Kwanza kabisa tunajiuliza kwa nini baba yake aliweza kuchagua jina hilo ambalo si la Kiportugal? Aha, tumeweza kupata ya kuwa baba yake aliweza kumpatia jina hilo kutokana na uapishaji wa rais wa Amerika Ronald Reagan ambayo ilifanyika siku chache kabla ya kuzaliwa kwa huyu shupavu. Hata hivyo, babake Cristiano aliweza kufariki dunia mnamo tarehe 6 mwezi wa 9, 2005. Hii inamaanisha Ronaldo alikuwa miaka 20 pekee. Kifo chake kinatokana na unywaji wa pombe kupita kiasi, jambo ambalo Cristiano akilikumbuka linamkera na kumfanya hata asipende kunywa pombe. Hata hivyo, hiki ni kipande kidogo sana cha historia ya huyu mchezaji shupavu. Kuna mambo mengi ambayo tunaweza kujiuliza. Alianza vipi kuwa maarufu huyu Cristiano? Na hivyo alienda shuleni, na kama alienda shuleni, alifika kiwango kipi? Cristiano Ronaldo aliwacha shuleni akiwa na miaka 14 kutokana na sababu ambazo tutaweza kuchambua katika kipindi kitakachofuata. Tafadhali kama kuna maswali ambayo ungeweza kujua kuhusu huyu Ronaldo, tuma katika comment section ili tuweze kujibu katika kipindi kitakachofuata. Asante.